Ni fullback ya mpira, fullback ya kupandisha mashambulizi, fullback ya kumwaga maji, ukipenda muite Valentin Nouma mwenye umri wa miaka 24 kutoka Lupopo, ni mali ya Simba rasmi. Simba imemtangaza mchezaji huyu kuwa amemalizana na Simba na sasa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Simba. Hatimaye Zimbwe Junior au Zimbwe Mohamed Hussein Tshabalala amepata mshindani. Sasa unadhani itakuwaje bwana? Simba siku ya leo imekamilisha usajili na imetangaza mchezaji mpya akitokea Burkina Faso. Huyu ni Valentin Nouma. Tulikuwa tukisikia tetesi zake kwamba Young ya Simba wanaifukuzia saini ya mchezaji huyu na hatimaye sio tetesi tena, rasmi Simba imeweza kumsaini mchezaji huyu na tayari yuko Tanzania kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba. So unadhani huu ni usajili wa aina gani kwa upande wako? Hebu dondosha komenti yako hapo chini. Kama unaweza kumtazama hapa kwenye picha ni Valentin Nouma. Just sikia hilo jina, ni sikia kwamba Valentin Nouma. Unadhani ni mchezaji wa aina gani? Uje ni noma kweli au jina tu? Mimi na wewe hatujui. Hebu tuendelee kusalia hapa na ligi itapokwenda kuanza tutakwenda kuona unoma wake. Je, ni noma kweli au ni jina tu? Ni bonge moja ya mchezaji especially akitokea huko Burkina Faso ni ndugu yake na Stephane Aziz Ki bwana, maana Stephane Aziz Ki pia ni mtu wa huko Burkina Faso. Lakini tayari Simba naye imepata Mbukinabe mwingine huyu Valentin Nouma, imeweza kumtia saini na amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba. Tegemea kumuona uwanjani bwana. Tayari Simba inaendelea kushusha vyuma. Huyu ni mchezaji kama sio wa 7 wa 8 bwana, Simba inamtambulisha. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mwaka huu Simba haitaki kufanya masiara wala kurudia makosa tena kama iliyorudia zamani. Mo Dewji ameshaweka mpunga mezani na tayari skauti anaendelea kuleta vyuma, na kama utazama bwana vinazidi kushushwa na kutambulishwa. So tutegemee kuona msimu mpya Simba wakaanza vizuri kwenye mashindano haya ya ligi kuu pamoja na makombe ya Afrika bwana. Tulikuwa tunazungumzia kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa, japo ligi ya mabingwa wao washiriki, ila kwenye kombe la shirikisho nadhani wanaweza wakaonyesha chochote kitu kama Yanga walivyofika katika hatua nzuri ya kufika katika fainali katika kombe la shirikisho. Je, Simba wanadhani pia wataweza kufika kwenye hatua hiyo? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kuona tu wanashusha vyuma kwa ajili ya kujipanga na mechi hizo bwana. Nadhani siku ya leo inatosha kuishia hapa. Nikukumbushe tu uendelee kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na taarifa zote za kimichezo ikiwemo tetesi za usajili. Bado Simba nadhani wanaendelea kusajili. Unachotakiwa wewe ni kusalia hapa, nitakusogezea updates zote za kimichezo na burudani. Bakia hapa kwa habari zaidi.